Narudia tena, wewe mchokonozi huwezi kunionea huruma mimi. Mimi najua nilikotoka, najua niendako, najua nilipo. Kwa hiyo wewe yani nenda na usharobaro wako, nenda na vile ulivyo na fakti zako, nenda na elimu yako uliyosoma, una vyeti zaidi ya 10 na ngapi. Mimi sina cheti. Yaani naweza nikasema na cheti, yani vyeti kadhaa vichache tu. Lakini napo natamani nisingekuwa na cheti hata hiki kimoja, ili nikuonyeshe Mungu kwamba Mungu ni nani, anafanya kazi gani. Kwa hiyo mimi hata uniite Kisalome, uniite kinani, sina shida na wewe. Kuna wakati nakuja tu niongee kukumbusha kumbusha, kwa sababu Biblia imesema usiache kukumbusha kumbusha, na Biblia inasema kwamba uwakumbushe maneno haya, na Paulo anasema kurudia rudia maneno yale yale hakunifaidi mimi, bali kuna wafaidia ninyi. Ina maana ukirudia rudia kuongea ndipo mtu anaanza kulitafakari lile neno kwamba kwa nini huyu mtu anarudia rudia. Kuna watu wanasema usirudia rudie bwana, yanatosha yale yale. Hapa kuna kitu kimoja ambacho kimenikera sana. Nimeamua nije nikujibu na ligauni langu hili hapa. Yaani nionekane ni yani mzee, sijui mbibi, sijui nani. Yaani nikujibu hivi nilivyo, kwa sababu hawa vijana wanaojiita wachokonozi kwanza kusema tunamuonea huruma mke wa Mbarikiwa. Yaani unanionea huruma mimi, yaani wewe hivyo ulivyo, yani ulivyo, yani hivyo hivyo, yani umevaa kisela, yani hivyo hivyo ulivyo, yani hivyo unadunda, yani unatembea, yani kisela, yani umesoma, si ndio? Yani una vyeti hata 20. Yaani una hadhi ya kuongea na papa, una hadhi ya kuongea na mtu yoyote, eh. Yaani wewe umesoma, una hadhi hata ya kuongea na Mungu. Una hadhi ya kuongea na nani? Wewe hapo hivyo ulivyo, ukaje ukanihurumie mimi eti kwa sababu Mbarikiwa anasimama katika kweli, anaongea kweli. Kweli tukae kimya, tusipinge kwa upuuzi mnaozungumza. Yaani unakuta kuna vitu mnazungumza. Ndio sisi ni moja ya watu ambao hatutaki ujinga katika ulokole. Watu wanaokoka wanawafanya mazezeta mara mbili yake kwa sababu hawawafafanulii injili iliyo kweli. Lakini injili hii hapa, Biblia hii hapa, ina kila kitu, ina ubunifu humu ndani wa kubuni kila kitu unachotaka mwanadamu. Tunawashangaa wazungu mle kwa sababu nao wamezingatia, wanasoma, kuna vitu vya kusoma humu. Ukisoma humu kuna ubunifu, wakachonga hivi, wakachonga, wakafanya taraza, kuna vitu vingi viko humu ndani. Sasa wale wanaotaka tu kubarikiwa kwa njia fupi, hao ndio wanaopotosha. Kwa hiyo usikidharau kitabu hiki ukakiita ni kitabu cha uongo kwa sababu eti kuna mtu amekifafanua uongo, au wewe umekuja umefafanuliwa eti theolojia sijui nini ndio wewe umesomea theolojia, umesoma sana, umesomea dini sana, ndio imekufanya mpaka ukadharau Mungu. Wewe ni mwanadamu, kuondoka na ondoka. Nikusomee Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 13. Anasema kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Wakumbushe mambo hayo ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali huwaharibu wasikiao. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa. Yaani usiwe na maneno ya kumfanya mtu ashindwe kumwamini Mungu kwa sababu eti wewe una fact. Yaani unazo fact. Kwa hiyo ukiongea fact zako hizo, sijui zinamfanya mtu ale chakula shibe, sijui zinamfanya mtu afanye nini. Mimi nikwambie, mwanadamu ni mwanadamu. Kama wewe ni mwanadamu, kufa utakufa. Haijalishi umesoma una vyeti vingapi, vile vyeti vinabaki alafu wewe unaondoka. Jifunze kwa watu wenye uwezo, wenye fedha, wenye hela, wenye vitu vingi. Jifunze kwa hao. Mtu yeyote anayedharau kuhusu uwepo wa Mungu hajawahi kukaa salama. Ikiwa tu anayezungumza kuhusu Mungu na anaamini kuhusu Mungu, yanampata mabaya. Lakini wewe je, ambaye unaamini katika usomi usomi tu, unajua mimi nimesoma. Ukisema kwa mfano Mbarikiwa labda hajasoma, Nsajigwa, mimi hata ukiniita Kisalome, yani mimi sina shida, yani mimi niite Kisalome, kimama hiki, kione ndo maana kifupi, yani kione ndo maana kieleweki, kione kibaya sura, kimejaa machunusi, kimejaa sijui nini. Yani mimi hauniharibii kitu, kwa sababu ninachotaka tutokee kwenye njia ya wema, ufikiri jambo lililo jema. Tukifikiri yote hayo, mbona tutatokea kuzuri? Lazima ukansel kwamba Mungu hayuko. Sidhani hivi ni vitu vya kutunga tu, Mungu hayuko. Angekuweko asingewaacha hawa watu wanatabika hivyo. Kuna watu pia wanaongea Mungu hayuko, angekuweko.
Angewasaidia na nyie hapo. Jamani, mimi niwaambie, mimi nateseka, nataabika mno, lakini naamini Mungu yupo kabisa, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo nimevuka, sio mimi niliyevuka, bali ni Mungu pamoja nami ndiye aliyenishika mkono nikaweza kuvuka ama nikaweza kusimama. We unaipinga uwepo wa Mungu, yani ni kama unatania, yani vile, ni kama unatania, yani unaingiza kitu ambacho si kweli, si kwamba napinga, si kweli. Hivi vimeisha vitu vya kuongea, vimeisha hata vitu vya uzalishaji mali vya kuongea, vya kuhusu kumsaidia kijana mwenzio aelimike, basi azalishe hata fedha, awe nayo hata fedha, msaidie hata ujasiriamali, mpe elimu ya ujasiriamali. Umeona kote huko hakuna, umekuja kwa Mungu kwa mbali, yani kama Mungu sidhani hizi elimu ni kama wanatudanganya sana hizi. Mimi nikwambie, hakuna mwanadamu wa kunionea huruma mimi. Atakayeweza kunionea huruma ni yule tu anayemcha Mungu, na mtu anayenionea huruma ni yule anayenisukuma nikafanye mambo ya kimungu tu. Huyo ndo ana huruma na mimi. Lakini mtu anayeniachisha njia ya kimungu hana huruma na mimi. Na ndio maana kila wakati nikiwepo hapa duniani nazungumza, niko hivi, nina hali hii nilionayo, niko hapa, nimepigwa, niko hivi nilivyo, lakini bado nazungumza kuhusu uwepo wa Mungu duniani, kwa sababu uamini yupo, usiamini yupo. Nini kitakufanya sasa ushindwe kuamini mwanadamu wa kawaida wewe? Eti ujanja, kisa ujanja ni umeweka sio na kaleso mfukoni hapa, sio na nesa, eti umeweka sio kaleso mfukoni, sio umefunga eti na wewe kakitambara kichwani huku, au umegeuzia kepu umeweka huku nyuma, umevaa na kakoti sio kafupi fupi hivi, au umevaa na kapensi ka jinsi eti ya kijeshi au ya nini, yaani naonekana uko mjini kabisa, kumbe hamna kitu. Mwanadamu sio huyo. Mwanadamu ni unawaza nini? Mwanadamu unafikiri nini? Alafu unabuni unafanya nini? Je, katika yale unayoyafanya yanawanufaisha wengine? Wengine wanapata hata kula chochote kupitia wewe? Au wewe umekuwa ni mzigo tu wa kusema leteni mjaze kwangu? Au wewe umekuwa mzigo tu wa kusema mimi nina mavyeti kadhaa, nimesoma sana? Tena mtu ambaye anamiliki mali nyingi unakuta hajasoma hata kidogo. Hata ukiangalia hapa hapa Tanzania unakuta ni yule ambaye hajasoma sana anamiliki mali nyingi ya kumtosha, kwa sababu yeye yuko field mtaani, yani yuko mtaani moja kwa moja anapambana hapa na pale, akili inazaliwa huko huko mtaani. Lakini yule akusoma kila wakati amekazana, unajua kisomi kitaalamu ilitakiwa tupite hapa, kitaalamu ilitakiwa tupite hapa, unabaki tu na milioni 10, milioni 5, milioni 2. Kitaalamu ilitakiwa tubaki hapa, kitaalamu hapana. Mimi hata nisiwe na fedha nyingi, nisiwe na mali nyingi, niwe na 500, niwe na kula mboga zangu za majani, niwe nimelivali gauni langu hili, uniite kisalome, uniite kidada kibaya, uniite kisiu kimama kibaya, akieleweki, sio kinaenda mbele ama kinarudi nyuma, mi sina shida. Kikubwa tokeza ubinadamu, moyo wako utokeze kwa watu, unamwazia mwenzio jambo jema, hilo ni vizuri. Ukiona mtu anakemea kemea, anarudi mara mbili mbili kukemea kemea jambo fulani, jiulize pale kuna Mungu, kuna roho ya Mungu inamtafuta mtu aache ubaya, aanze kutenda yaliyo mema. Sasa wewe unaposhindwa kuelewa kwamba huyu mtu kwa nini anasema hivi, ujue kuna kajambo unakapotosha, ndo maana aongee kwa ukali ili ushtuke kwamba hapa ni kama anapotosha jamii. Hivi wewe itakufaidia nini? Kwani usiseme tu Mungu yuko, utakufa. Mpaka useme shetani yuko. Walitudanganya tu kwamba Mungu yuko. Wewe aliyekwambia shetani yuko na roho mbaya ulionayo ni nani? Jamani, tutaongea maneno mengi lakini tutashindwa kueleweka. Unatamani uongee hiki umalize, lakini unashindwa kumaliza. Mimi nikwambie kwamba mwanadamu yeyote, kataa Mungu, sema Mungu hayuko, mimi ni shetani pure, mimi sijui nani pure. Yaani wewe shetani utakufa. Yaani wewe sema mimi yani ni nani pure, utakufa. Yaani vyovyote uwavyo utakufa. Mimi nina mali nyingi, unajua nikitaka kwenda popote kula, nikitaka mchana niende Marekani, jioni nirudi, sijui saa ngapi nirudi. Wewe utakufa. Cha kukufanya waza mema kwa ajili ya mwingine, hilo litakufaidia sana kokote uendako, hata unakoita peponi wewe, ambako unakusema hakuko, kuko kwako basi, ambako unakuita wewe ni kwa shetani, huko ndo kuko, utaenda kukaa huko. Lakini wengine tuache tuamini Mungu vyovyote iwavyo, hata tuteseke, ni uwawe, nife hapa nilipo, nina hali mbaya, ni mgonjwa ndio, Nife hapa nilipo, lakini bado naamini Mungu ni mkuu, yuko, anaweza. Na usije ukafikiri nimeharibika kisaikolojia, ni usije ukafikiri nimeharibika vibaya, sijui niko nini, kwa sababu Yesu mwenyewe walimwambia ana pepo. Walimwambia na wewe una pepo. Sasa ana pepo Yesu, Yesu naye akabishana nao, mimi sina pepo. Alafu unasema Yesu, yeye Yesu hayuko. Yesu hayuko. Yesu yule wa filamu hayuko. Ila yuko anaishi tu raiani yule. Sio Yesu yule tunayemwabudu. Lakini Yesu mwenyewe, Yesu ni maisha. Na ndio maana anasema nilikuja kuleta mfumo. Na mfumo wenyewe ni kuwaza mema kwa ajili ya binadamu mwingine, sio kuwaza mabaya kwa ajili ya binadamu mwingine. Unawaza mabaya kila itwapo leo kwamba kuna shamba fulani kama Naboth. Kama mfalme nani? Mfalme aliyemtapeli Naboth. Yeye akamwambia kwamba ukisoma Wafalme wa kwanza 21 anasema yeye alitamani shamba, alivyoliona shamba akasema hili shamba hili nalipataje hili? Kamke kake kakapeleka hoja. Hey, basi usio na shida, we kalale utalipata. Njia aliyotumia ni kuondoa uhai ili apate shamba. Aya, leo hii yeye yuko Ahabu, yupo leo. Huyo mfalme yeye yupo leo hii. Unakuta leo hayupo huyo mfalme. Kwa nini? Kwa sababu naye ni mwanadamu, alishakufaga, hayuko. Kwa hiyo mimi nikwambie, mwanadamu ni jambo jema. Achana na ubaya wa moyo wako.